يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenda waumini, bado tuko katika kuangazia maisha ya masahaba, wa bil akhas tumwangazia sahabi aljalil Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda. Tulisema ya kwamba darsa ya Uthman ibn Affan tutaigawanya sehemu nne, na tayari sehemu mbili imetangulia na imebakia sehemu mbili ambayo itakuwa ni leo na kesho biidhnillah. Katika kuangazia maisha ya Uthman ibn Affan tulieleza jina lake na kabila lake, na tukamwangazia namna alivyokuwa akipendwa na wenyeji wa Makka kwa sababu ya upole wake na kwa sababu ya ukarimu aliyekuwa nayo radhiyallahu anhu wa arda. Kando na hayo, tukaangazia namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuongoza katika Uislamu na vipi alivyokuwa ni katika wale ambao waliotangulia katika Uislamu, bali husemekana yeye ndo mtu wa tatu kuwa Mwislamu baada ya Abu Bakr radhiyallahu anhu na baada ya Ali radhiyallahu anhu na baada ya Umm al-Mu'minin Khadija radhiyallahu anha. Na sababu ya Uthman kuwa Mwislamu ni kwamba rafiki yake Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alimfanyia da'wa na kumlingania na akakubali kujiunga na dini ya Kiislamu. Kwa hivyo khairi yoyote anayefanya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, basi Abu Bakar radhiyallahu anhu pia ana fungu lake, kwa sababu yeye ndo alimlingania katika njia hii ya khairi, njia ya imani. Kando na hayo, tukaangazia matukio muhimu yaliyojiri kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafanya hijra, na jinsi alivyoweza Uthman radhiallahu anhu kufanya hijra na kwenda Habasha, kisha baadaye aliporudi wakafanya hijra wakaenda Madina, wakaishi Madina yeye pamoja na mke wake Ruqayya radhiallahu anha. Na tukaangazia wakati wa vita vya Badr, ndipo tulikwamia tukaeleza alipokuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam yuenda kushiriki katika vita vya Badr, bali yuenda sehemu ya Badr, alimwambia Uthman abakie na asiende, amuuguze na akaye muangalie mke wake mgonjwa ambaye ni binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika tukasema ya kwamba katika vita vya Uhud, na ndipo tulipokwamia, katika vita vya Uhud kulitokezea mambo ambayo yanayoshtua, na kuna baadhi ya makosa yalitendeka, na miongoni mwa wale ambao waliofanya makosa ni huyu sahabi ambaye tunamwangazia Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda. Baada ya vita vya Badr na pindi Waislamu walipopata nguvu, Quraish walikuwa na hasira, wakataka kulipiza kisasi, wakaandaa jeshi la watu 3,000 kuja kuivamia mji wa Madina. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipopata habari akawa ni mwenye kujiandaa na yeye kupambana nao. Wakawa jeshi takriban watu 1,000, 300 wakarudi wakiwa wamekuwa ni wenye kuvutwa nyuma na kubakishwa na kiongozi wa munafiqin Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Akawa ni mwenye kuwaangazia na kuambia kwamba tusiende tukapigane, akavunja safu ya Waislamu. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam badala ya kutoka na watu 1,000, ghafla akiangalia watu wamefika 700, 300 wamerudi nyuma. Abdullah ibn Ubay ibn Salul akiwa ni kiongozi wa munafiqin alikuwa katika jeshi ya Waislamu, akawa ni wenye kuwashawishi wale ambao imani zao zilikuwa dhaifu, akawahadaa na kuwadanganya. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alifanya uamuzi akasema, hawa ambao wanaokuja kuvamia mji mtukufu wa Makka, mji mtukufu wa Madina, Tutawasubiri hapa hapa ndani. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam baada ya kushauriana na masahaba akasema tuwasubiri waingie Madina. Vijana ambao waliokuwa na hamasa, hasatan wale ambao hawakuhudhuria vita vya Badr na namna Mwenyezi Mungu alivyowasifu wale ambao walioshiriki katika vita vya Badr, kwa sababu ya kukosa khairi hiyo na hamasa na pupa waliokuwa nayo ya kutaka khairi, wakapinga wakasema, Mtume Mwenyezi Mungu, kwa nini tuwasubiri waingie Madina? Si tutoke tukapambane nayo huko. Jambo hili likawapelekea Waislamu kutoka nje ya Madina. Sasa masahaba walipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasikiza, akachukua maoni yao, wakaenda wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimwona tayari ashavaa vifaa vya kwenda vita. Wakasikia vibaya, wakasema, sisi tumempush, tumemlazimisha Mtume atoke Madina. Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema, ya Rasulullah, tutachukua maoni yako, sisi tutabakia Madina tuwasubiri hapa. Ar-Rasul akasema, la, haifai Mtume wa Mwenyezi Mungu pindi akivaa vifaa vya kwenda vita arudi nyuma. Kwa hivyo maadamu nishavaa, twendeni. Wakaenda mpaka sehemu ya Uhud, wakatangulia kabla maadui hawajafika. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alitoa mwongozo, akawaambia waumini 50. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashika nafasi nzuri. Nyuma yake kuna jabali ya Uhud na mbele yake kuna jabali ndogo hujulikana kama Jabal Ruma. Akawaamrisha masahaba 50 wabakie pale. Pindi Mwenyezi Mungu alipowanusuru Waislamu, pindi Mwenyezi Mungu alipowanusuru Waislamu, basi wale ambao waliwaambia wasishuke, na Rasul alitoa mwongozo akasema, tukishinda tukishindwa musishuke. Pindi walipoona kwamba Waislamu wamepata nguvu na makufaru wamekimbia, wameacha farasi, wameacha mali, kila mmoja yateka nyara, kila mmoja kujishindia, baadhi ya waliokuwa juu na wao pia wakataka kuchukua hizo ngawira. Sasa mmoja akawakumbusha akawaambia, mumesahau amri ya Mtume, alituambia tukishinda tukishindwa tusishuke hapa. Na walikuwa idadi ya watu 50, na vita Waislamu wameshinda mwanzo katika vita vya Uhud. Basi kufar walipokimbia na Quraish, basi hapo hapo Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kutoa mwongozo kwa masahaba, msishuke. Sasa na Rasul hayuko nao. Basi baadaye walipoenda kufar Quraish, wakiangalia nyuma waona kwamba ile sehemu ambayo ilikuwa sehemu ya juu, anayetoka mbali yarushia mshale, hakuna mtu yalinda. Wakageuza msafara, na Waislamu hawana habari, hawana silaha, wajua wameshinda. Kila mmoja achukua ngao, huyu achukua farasi, huyu achukua nguo, huyu achukua silaha. Waislamu ikiwa wako bizi, ghafla wanaona makufaru wamewakujia, na wengine wakapanda juu ya ile jabali, kwa sababu sasa si 50 tena, wamebakia wachache. Wakawamaliza waliokuwa juu, na hao waliokuwa chini ambao walikuwa bizi wakichukua vitu, wakaja wakavamiwa kwa nyuma bila kutanabahi, bila kujua, waona kwamba watu wanaanza kupigwa na kukatwa vichwa. Jambo hii ikaleta panic na ikaleta hofu. Na mmoja katika masahaba alikuwa akifanyana na Rasul sallallahu alaihi wasallam, naye ni Mus'ab ibn Umair. Baadhi ya watu walipoona kwamba Mus'ab ameuawa, wakasema Ar-Rasul ameuawa, Ar-Rasul ameuawa. Sasa hiyo ikaleta panic zaidi. Baadhi ya masahaba morali ikaisha, wakarusha vifaa vao, wakaenda zao Madina. They gave up. Miongoni mwa wale ambao waliofanya hivyo ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa ardhah. Vita vya Badr hakuhudhuria, vita vya Uhud akakimbia. Baadaye Mwenyezi Mungu aliwasamehe, akashukisha aya kuwasamehe wale ambao waliofanya matendo hayo. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Innal ladhina tawallaw minkum yawma altaqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytanu biba'dhi ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Allah aliwasamehe. Na katika madhambi makubwa ambayo mwanadamu aweza kufanya ni wakati mambo yanapochacha na vita inapokuwa imezidi, kisha aache Waislamu akimbie aende zake. Ni katika madhambi makubwa, na dhambi hili ni katika akbarul kabair na hujulikana kama atawalli yawm az-zahf, mtu kukimbia siku ya mapambano. Na hii yaonesha ya kwamba Muislamu lazima awe ni mtu wa kuwa na ushujaa, asiwe mwoga. Ayuha almu'min, Allah subhanahu wa ta'ala aliwasamehe. Baadaye Waislamu nusra ikakuja, Quraish wakarudi, Waislamu wakarudi Madina, na Waislamu ambao waliokimbia mmoja wao alikuwa ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa arda. Kadhalika tunapotaka kumwangazia Uthman ibn Affan lazima tutangazie tukio la Bai'at ar-Ridwan. Bai'at ar-Ridwan. Bai'at ar-Ridwan, baada miaka mingi, mwaka wa 6, Waislamu waliokuwa katika mji mtukufu wa Madina walitamani sana kwenda Makka, na walitamani sana kwenda kutekeleza ibada ya umra na wengine kutekeleza ibada ya haji. Katika hali kama hiyo wakawa wameota, na Rasul aliota katika usingizi ya kwamba ameoneshwa Waislamu wameingia katika mji mtukufu wa Makka. Kando na hayo, wameingia ili hali wamenyoa nyele zao, wengine wamenyoa vipara muhalliqin, na wengine wamepunguza nyele zao. Na twajua ya kwamba ndoto ya mitume ni nini? Ni wahi kutoka Mwenyezi Mungu. Basi Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, nimeota tumeingia mji mtukufu wa Makka na tukatekeleza ibada na tukanyoa nyele, wengine walikuwa wamenyoa vipara na wengine walikuwa wamepunguza nyele. Jambo hili likawafurahisha Waislamu sana, kwa sababu hawajaiona nyumba ya utukufu al-Kaaba kwa muda mrefu. Wakawa wanatamani kurudi, wakafunga safari mpaka wakafika katika mji mtukufu wa Makka kwa nje, ili hali wamevaa ihram zao. Wakajadiliana nani atakayekwenda kama mwakilishi wetu, kama mjumbe wetu, aende akaeleze watu wa Makka, hatujakuja kwa vita, tumekuja kwa ajili ya ibada. Umar akaulizwa, utakwenda? Umar akasema, mimi siendi. Kwa nini? Umar akasema, wewe wajua ya Rasulullah, vipi mimi hupambana na hawa Quraish, na mimi ni adui yao wa kwanza, hawanipendi na mimi siwapendi pia. Kwa hivyo tafuta mtu mwingine. Waonaje umchukue Uthman aende? Na tulisema Quraish na wenyeji wa Makka walikuwa wakimpenda nani? Uthman. Mpaka kiasi cha kuwa tulisema katika darsa iliyotangulia, mama akimlalisha mtoto wake akiwa ni mwenye kumchezesha, alikuwa akiwaambia uhibbuka warrahman kahubbi Uthman liquraish au kahubbi alquraish liluthman. Mama mwambie mtoto wake kumuonesha kwamba wallahi nakupenda, ona vile Quraish wanavyompenda Uthman ibn Affan, na mimi pia nakupenda hivyo. Sasa hiyo yaonesha Uthman alikuwa yupendwa kiasi gani, kwa tabia zake njema, kwa akhlaqi yake, kwa ukarimu wake, mali yake alikuwa akitoa, radhiyallahu anhu warḍaha. Hasa Umar radhiyallahu anhu akasema mchukueni Uthman. Ar-Rasul akamtuma Uthman. Uthman alipoingia pale wakamzuia, kisha wakamwambia huwezi kuingia hapa, waambie warudi.
Lakini we Uthman tukupenda na tukuheshimu, we ingia, fanya tawafu yako, umra yako, unyoe, urudi. Uthman akasema la, mahali mtume wangu amekatazwa siwezi kuingia, hata nipende khairi kiasi gani, mpaka mtume wangu aruhusiwe. Ambia we hatuna shida, we ingia, fanya tawafu yako, maliza, we rudi. Akasema la. Katika hali ya mvutano, habari zikafika katika nje ya Makka, Waislamu wakiwa pale wakiongozwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Uthman ameuawa. Nani amemua? Quraish wamemua. Hapo Rasul akajiandaa kwa vita hapo hapo. Vipi mimi namtuma mjumbe, namtuma mtu aje kwenu, mwamua? Na kulikuwa na kuna kitu katika lugha ya Kiingereza inaitwa unwritten rules. Mshawahi kusikia unwritten rules? Kuna baadhi ya mambo ni kama ni sheria, japokuwa watu hawajaandikishana. Katika zama hizo sheria ilikuwa yasemaje, ama maelewano baina nchi na viongozi ni kwamba anayetumwa na kiongozi mwingine kwako, hata kama amekuja na ujumbe usiokuwa mzuri, huwezi kumgusa. Ndipo Waswahili wasema mtumwa hauawi. Mtumwa hauawi. Mtu ametumwa kuleta ujumbe unamua, kwani makosa ni yake? Yeye ametumwa. Sasa hii ni katika sheria ya kiulimwengu zama hizo, kwamba mtumwa hauawi, aliyetumwa kuleta ujumbe haguswi, sawaan upende ujumbe usipende ujumbe, hauna ruhusa ya kumgusa. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwazungumzisha wenyeji waliokuwa pale, akawaambia, nani yuko tayari kutoa ahadi kwamba yuko tayari kutoa nafsi yake, bali yuko tayari kufa kwa ajili ya Allah? Leo twaingia vita, nani yuko tayari kufa kwa ajili ya Allah? Masahaba wakiangalia wakasema, sisi tuko tayari. Idadi ya watu 1400 isipokuwa wanawake. Wanawake walitoa kwa mdomo. Ar-Rasul akawasalimia kwa mkono, uko tayari? Mimi natoa ahadi. Abubakar, uko tayari? Leta mkono. Ar-Rasul akawasalimia kwa mikono watu hao wote, wakatoa ahadi, isipokuwa mtu mmoja munafiki ambaye hakutaka kutoa ahadi hiyo, alijificha nyuma ya ngamia. Kisha Rasul akasema, walikutana chini ya mti. Ar-Rasul yuko chini ya mti, nani yuko tayari? Mimi niko tayari, niko tayari, I promise, I'm ready, I'm ready to die for this cause. Wakakuwa ni wenye kutoa ahadi kwamba kama mbaya mbaya tuko tayari kufa. Hili likapelekea Quraysh kuogopa, na Rasul sallallahu alaihi wasallam alipochukua bai'a chini ya mti, ikawa Uthman yuko wapi? Yuko Makka. Akasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, na hii ni mkono wa Uthman na hii ni mkono wangu, nimemfanyia kwa niaba yake. Si ni bora kuliko mkono wa Uthman? Ar-Rasul amefanya kwa niaba yake. Ayuha almu'min, katika hii bai'at ar-Ridwan kuna baadhi ya watu walikuwa hawampendi Uthman ibn Affan, na tutakuja tutaangazia kesho nani aliyesababisha Uthman kuuawa, kwa sababu atakuja kuuawa, na kwa bahati mbaya atauawa na watu wanaosema la ilaha illa Allah, watamuua, na ni kwa sababu ya fitna na habari mbaya, rumors, habari mbaya, propaganda itaenezwa juu ya Uthman ibn Affan mpaka nchi za mbali, kiasi cha kuwa mmoja katika miaka walikutana watu katika mji mtukufu wa Maka kutekeleza ibada ya hija, na watu wametoka sehemu mbalimbali duniani. Kuna kundi ya watu au kundi la watu waliotoka nchi ya Masr wakati huo wakaja kutekeleza ibada ya hija. Hasa mmoja katika hao wazee wa Kimasri akauliza, anna rajul min ahli al-Masr hajja al-bait Faraa qauman julusan faqala man haula. Mmoja hadith katika Jami' Tirmidhi, hadith sahih. Mmoja mzee mmoja wa Kimasri amekuja mpaka mji wa Makka, akaona watu wamekaa, akauliza nyinyi watu aina gani, mmetoka wapi? Akasema qalu Quraish, sisi ni watu kutoka Quraish. Faman hadha sheikh, wakaona wale kuna mzee mmoja pale mtu mzima wanamheshimu na kumwenzi. Akauliza faman hadha sheikh, huyu ambaye mwamheshimu na naona watu wanamtukuza tukuza ni nani? Qalu hadha Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhum, huu ni mtoto Umar bin Khattab, Abdullah ibn Umar. Ambia huu ni Abdullah ibn Umar sahabi wa Mtume. Akaambia naam. Faatahu, tayari watu wamejazwa fitna. Sasa huu mzee wa Kimasri akamuuliza Uthman ibn Affan, akamuuliza Abdullah ibn Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wardah, akamwambia inni sailuka an shay'in fahadithni, mimi nakuuliza juu ya jambo na nataka unihadithie na uniambie ukweli kwa uwazi. Anshuduka Allah bihurmati hadha albayt, na kuapia kwa Mwenyezi Mungu na kwa utukufu wa hii nyumba ya Al-Kaaba tuko mbele yake. Ata'lam anna Uthmana farra yawma Uhud, wajua ya kwamba Uthman alikimbia siku ya vita vya Uhud, ataka kumdidimisha, sio? Abdullah ibn Umar akasema naam, kweli alikimbia. Akamwambia ata'lam annahu taghayyaba an bai'ati ar-ridwan falam yashhadha, wewe hujui ya kwamba huyu alikimbia bai'at ar-ridwan, katika bai'at ar-ridwan hakuhudhuria, ambapo Mwenyezi Mungu ameshukisha aya laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta shajara. Allah asema wote hawa ambao wametoa ahadi kufa na wako tayari kufa kwa njia yangu kutetea dini yangu, Allah asema nimewaridhia wale ambao mmekutana tahta shajara, chini ya mti. Akamwambia waliopeana mkono Uthman hakuwa mmoja wao, wajua hivyo? Abdullah ibn Umar akamwambia naam. Kisha akamwambia ata'lam annahu taghayyaba yawma Badrin falam yashhad, akaambia wajua ya kwamba Uthman ibn Affan hakuhudhuria vita vya Badr, hakushuhudia. Qala naam. Yule akafura akasema Allahu akbar, kwa sababu walikuwa hawampendi Uthman, kwa sababu ya habari mbaya ilienezwa juu ya Uthman. Akafurahia kwamba amepata sahabi aliyekuwa pamoja naye zama za Mtume, amekiri na kukubali haya yote kwamba yamefanyika. Alipopiga takbir Ibn Umar radhiyallahu anhuma akamwambia taal hatta ubayinu laka ma sa'alta anhu, njoo nikueleze mpaka nikubainishie yale ambayo uliouliza. Akamwambia ma sa'altu anhu amma firaruhu yawma Uhud fa ashhadu anna Allah qad afa anhu wa ghafara lahu, ama yeye kukimbia vita vya Uhud, mimi nakutolea ushahidi na nakwambia Mwenyezi Mungu alimsamehe. Ulama wakauliza, imekuwaje as-sahabi al-jalil Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu azungumza kwa niaba ya Mwenyezi Mungu akisema minna hakika Mungu alimsamehe, am 100% yeye alisamehewa. Je, yeye ana ujumbe kutoka Mwenyezi Mungu? Yeye apata wahi kama Mtume Muhammad? La, kwa sababu Mwenyezi Mungu alishukisha aya pindi Mwenyezi Mungu aliposema innal ladhina tawallaw minkum yawma altaqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytanu biba'dhi ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum. Ambaye Allah shamsamehe. Sio vipi utamlaumu mtu kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu amemsamehe? Who are you? Pointi ya kwanza, vita vya Uhud imefanya nini? Imeisha. Akaambia ama la pili ulichouliza, ama kuhusiana na ile nukta uliouliza, Wa amma taghayyubuhu yawma Badr fa innahu kanat indahu au tahtahu ibnatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala lahu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam laka ajru rajulin shahida badran wa sahmahu au wasahmuhu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ndio aliyemwamrisha abakie, asiende Badr na sisi, abakie amuuguze mke wake. Kwa hivyo na Rasul aliporudi akamwambia, ewe Uthman, ulikuwa unataka kwenda, mimi ndo ninakuzuia, lakini kwa nia yako wewe una thawabu ya watu waliokuja katika vita vya Badr, na kila fungu mtu alipata pale, na wewe pia una fungu lako. Imeisha ijaisha? Imeisha. Akamwambia, wa amma taghayyubuha an bai'ati ar-Ridwan falau kana ahadun a'azza bi batni Makkah min Uthman lab'athahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam makana Uthman. Asema kungekuwa na mtu ambaye yuheshimiwa zaidi na watu wa Makka zaidi ya Uthman ibn Affan, ar-Rasul angemtuma, lakini hakuna mtu alikuwa akiheshimiwa na Quraish kama Uthman ibn Affan. Ndio maana ar-Rasul alimtuma. Wa kanat bai'at ar-Ridwan ba'da ma dhahaba Uthman ila Makkah, na hii bai'at ar-Ridwan ilikuwa baada ya Uthman kwenda Makkah. Na kando na hayo, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biyadihi al-yumna hadha yadu Uthman wa daraba bihi ala yadihi qala hadhihi li'Uthman hadhihi li'Uthman. Ar-Rasul ametumia mkono wake kufanya kwa niaba ya Uthman. Akaambia idhhab bihadha al'an, sasa wewe nenda ukaeleze wale unaenda kueleza. Kuna watu wakitaka information kwao, wataka information ambayo itawafaa kwa agenda yao, sio? Akajua huyu maneno yangu aenda kutumia vibaya, atasema hata Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab alitoa ushahidi kwamba Uthman hakuhudhuria Badr, Uthman alikimbia vita vya Uhud, Uthman hakuhudhuria Bai'at ar-Ridwan. Akajua hii information atatumia vibaya kwa malengo yake. Ndio maana Ali radhiallahu anhu ana neno mashhur alikuwa akisema, kalimatul haqqi urida biha al-batil, maneno ya haki na ya kweli, lakini malengo ni malengo yasiyokuwa sawa. Katika hali kama hii ya Uthman ibn Affan, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika tukio zake za mwisho kama ilivyokuja katika Sahih Muslim, alimwashiria kwamba atakuwa shahid. Siku moja Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa juu ya Jabali Harra, na katika riwaya Jabali Uhud. Uhud ikaanza kutetemeka. Ar-Rasul akachukua fimbo akaipiga Uhud, akaambia uthbut ya Uhud, kaa vizuri ewe Uhud, tulia ewe Uhud, fa inna alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani, juu yako amesimama mtume wa Mwenyezi Mungu, juu yako amesimama Siddiq, nani? Abu Bakar Siddiq, na shahidaini, na watu wawili ambao watakaokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu, Umar na Uthman. Katika tukio lingine Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa juu ya Jabal Harra kama ilivyokuwa katika Sahih Muslim. Lakini na hii ni mara ya pili au ni mara nyingine Uthman yajua kwamba atakuwa ni mwenye kuuawa kama shahid. So Rasul akamwambia kama ilivyokuja katika hadithi fi Sahih Muslim, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kana ala jabal Harra fataharrak, Jabal Harra ikaanza kutikisika. Faqala uskun Harra, ka tulia we Harra, fama alayka illa nabiyyun wa siddiqun au shahid. Hapa waliosimama juu yako sote ni moja katika matatu, imma ni mtume Mwenyezi Mungu kati yetu, au kama si mtume ni siddiq, au kama si mtume ni shahid. Na juu yake alikuwa amesimama nani?
Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa Umar al-Khattab radhiyallahu anhu na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu na Ali radhiyallahu anhu na Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu na Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu na Zubair ibn Awwam radhiyallahu anhu. Al-Imam an-Nawawi wasema wa fi hadha al-hadith mu'jizatun li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi hii ni kuonesha muujiza wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Minha, miongoni mwa miujiza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikhbarahu anna haulai shuhada, kwamba hao wote watakufa shuhada, wamatu kulluhum, na wote walikufa shuhada, ghaira nabii sallallahu alayhi wasallam wa Abi Bakr as-Siddiq, lakini hawa wote walikufa kama shuhada: Umar, Uthman, Ali, Saad, Talha, Zubair, wote ni katika ashara al-mubashirina bil janna. Sasa sita katika ashara al-mubashirina bil janna wamekufa kama shuhada. Ikiwa si sita, Abu Bakar ni nani? As-Siddiq. Na Abu Ubaida alikufa katika Taun, na Abdurrahman ibn Auf pia alikufa kifo cha kawaida. Lakini hao wengine unaoona Umar, Uthman, Ali, Talha, Zubair, Saad ibn Abi Waqas, 6 katika ashara al-mubashirin wote walikufa kama shuhada. Ndipo Imam Nawawi akasema wa Abi Bakr fa inna Umar wa Uthman wa Ali wa Talha wa Zubair radhiyallahu anhum qutilu dhulman, walimeuawa kwa dhulma, Umar na Uthman na Ali, sawa. Kadhalika Zubair na Talha na Saad ibn Abi Waqas. Tumekubaliana? Kwa hivyo Uthman akajua ya kwamba hatakufa kifo cha kawaida, bali sikizeni hadithi hii ya Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Abi Musa al-Ash'ari na hadith asema Rasul, asema Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, tawadda fi baiti thumma kharaj, alienda akatawadha nyumbani kwake akatoka ndani mji wa Madina. Waqala, akajiambia leo acha nifanye khairi. Khairi gani? La alzamanna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wala akunanna ma'ahu yawmi hadha. Abu Musa al-Ash'ari asema nilikuwa na nimetawadha na siku hiyo nimeamua siku hii ni kukaa na mtume mpaka jioni, sifanyi kazi nyingine. Kwa lugha leo nasema I've cleared my schedule, sina mipango mingine ila kuwa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Neema sio? Allah tujalie tuwe na mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake. Semeni amin. Allahumma amin, Allahumma amin. Akasema la alzamanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala akunanna ma'ahu yawmi hadha, siku hii yangu leo ni ya mtume, nampatia yeye. Qala fajaa almasjid, asema akaja msikitini. Fasala an nabii sallallahu alaihi wasallam faqalu kharaja wa wajjaha hahuna, akaambiwa mtume ametoka, amepita na nje ile, ameenda sehemu ile. Asema nikifika msikitini naambia ametoka sasa hivi, ameenda hivi. Qala fakharajtu ala ithrihi, nikawa nimemfuata kwa nyuma. Asalu anhu hatta dakhala bi'r Aris, na kila ninapopita nawauliza mmemwona Rasulullah? Ambia amepita hapa hapa, wewe endelea utampata, hayuko mbali. Asema nikamfuata, mmemwona Rasulullah, yuko mbele. Asema nikaendelea mpaka nikamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametembea ametembea, amefika takriban nje ya Madina, amekaribia Quba katika bustani. Sasa katika hiyo bustani garden kuna kisima cha maji. Nikamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pale. Qala fajalastu inda albab, nikakaa pale mlangoni. Na Rasul alipoingia, qala jalastu hatta qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hajatahu wa tawadda. Ar-Rasul akaingia kufanya haja ya kibinadamu, baada hapo akajiosha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatawadha. Faqumtu ilayhi Fa idha huwa qad jalasa ala bi'ri arisin wa tawassata quffaha, nikamwona Rasul sallallahu alaihi wasallam amekaa katika kisima na miguu yake ameingiza ndani yaning'inia. Asema Rasul baada ya kutawadha akawa amekaa pale ndani ya kisima na miguu ameweka ndani. Qala wakashafa an saqaihi wadallahuma fi bi'r, na Rasul akabeba nguo yake, miguu yake ikawa inaonekana akiwa ameweka ndani ya kisima. Sasa Rasul hajui kama niko nje namsubiri, leo nimeamua nikae na yeye. Qala fasallamtu alayhi, nikaenda nikamsalimia. Thumma nsaraftu fajalastu inda albab. Asema nikamwacha Rasul, nikaona kama Rasul ana mambo mingi yafikiria, amekuja kukaa mahali peke yake, kuna mambo yanamkera labda, ama kuna mambo yapangilia. Kasema nisimsumbue leo, wacha leo nikae mlangoni, mtu pia asifanye nini, asimsumbue, apate nafasi yeye peke yake. Asema katika hali kama hiyo, faqultu la akunanna bawaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alyawm, nikajiambia leo mimi ndo nitakuwa askari wa mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtu yaingia asisumbuliwe. Asema nilipoamua kufanya hivyo nikakaa mlangoni, Ar-Rasul yuko peke yake, yuangalia ndani ya kisima, yuafikiria. Qala fajaa Abu Bakr fadafa'a albab musta'dhinan fi ad-dukhul. Mara Abu Bakar ameja, akaja akasukuma mlango ataka kuingia. Faqultu man hadha, nikasema nani wewe? Faqala Abu Bakar. Faqultu ala ri'sik, tulia usiingie, Ar-Rasul yuko peke yake, wacha niombe ruhusa leo kama utaingia. Sio, ameamua kuwa askari wake. Qala fadhahabtu faqultu ya Rasul Allah hadha Abu Bakr yasta'dhin, e Mtume Mwenyezi Mungu, huyu Abu Bakar aomba ruhusa. Qala idhan lahu wabashirhu biljanna, mpe ruhusa namwambia ingie, nambashiria kwamba Allah atampa janna. Qala faaqbaltu hatta qulta li Abi Bakar udkhul, ingia, wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yubashiruka biljanna, na Rasul akubashiria kwamba utaingizwa janna. Allahumma ij'alna minhum ya Rab. Fadakhala Aba Bakr fajalasa an yamini Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fil qaf wadalla rijlaihi fil bi'ri kama sana'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wakashafa an saqaihi thumma raja'tu fajalast. Asema Abu Bakar alipomwona Mtume alivyokaa katika ile kisima, na yeye pia akaja akakaa kwa kisima, nguo yake akabeba kwa juu, akabeba juu, akanyanyua nguo zake, miguu yake ikionekana, akaingiza ndani ya kisima ikifanya nini? Ikining'inia kama alivyofanya nani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akakaa upande wa kulia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Musa al-Ash'ari asema nilipoacha, waqad taraktu akhi yatawadha wa yalhaqni. Katika hali kama hiyo haikuchukua muda, naona mlango wasukuma. Qultu man hadha? Qala Umar al-Khattab. Faqultu ala rislik, ngoja ngoja, hakuna kuingia. Qala thumma ji'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqultu wa qultu hadha Umar yasta'dhin. Faqala sallallahu alayhi wasallam idhan lahu wabashirhu bil janna, mpe ruhusa na mbashirie pepo ya Allah. Fajitu Umar faqultu udkhul yubashiruka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bil janna. Fadakhal fajalasa ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam fil qaf an yasari, ya kakao kushotoni wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wadalla rijlaihi fil bir, akaingiza miguu yake ndani ya kisima ikining'inia. Thumma raja'tu fajalastu, sasa nikarudi kuchunga mlango. Qala, akaja mtu tukiangalia, man hadha, nani wewe? Qala Uthman ibn Affan. Akamwambia ala rislik, wewe ngoja usingie. Akaenda kwa Mtume. Wajitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa akhbartu faqala idhan lahu wabashirhu bil janna ala balwa tusibuhu.
Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, mpe idhni, mpe ruhusa ingie ndani, lakini mwambie Uthman, na pia mbashiria atapata janna, lakini mwambie hiyo pepo hataipata ila baada ya musiba mkubwa kumpata. Qala sallallahu alayhi wasallam, idhan lahu wabashirhu biljanna ala balwa tusibu, kuna balaa itampata, lakini baada hiyo balaa ataingia wapi? Peponi. Fajitu faqultu udkhul wayubashiruka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biljanna ala balwa tusibuk. Hadith rawahu al-Bukhari. Uthman akasema, Allahul musta'an, Allahul musta'an, naomba usaidizi kutoka Mwenyezi Mungu, Allahul musta'an. Kabla na baada hapo hasa Uthman yuanza kabla mtume hajafa, Ar-Rasul ampatia tu information kidogo kidogo, utakuwa shahid, kisha baadaye amwambia kuna msiba itakayokupata. Kisha siku moja Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia Uthman ibn Affan maneno haya, akamwambia Uthman, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa kamis. Akawa ni mwenye kusema kama ilivyokuja katika hadith ya Uthman, akamwambia Uthman ibn Affan, ya Uthman, inna Allah azza wa jalla asa an yulbisuka qamisan fa in arada almunafiqun ala khalqihi ala khal'ihi hatta talqani, qala ala khalqihi fala takhla'hu hatta talqani. Ya Uthman, inna Allah asa an yulbisaka qamisan fa in arada almunafiquna ala khalqihi fala takhla'hu hatta talqani. Akamrudia tena na tena na tena mara tatu. Ar-Rasul amwambia ya Uthman, Ar-Rasul amwambia inna Allah muqammisuka qamisan fa in aradaka almunafiquna ala khal'ihi fala takhla'hu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amwambia Uthman, sasa information inaongezeka, utakuwa shahid, utauawa, lakini baada ya msiba kukufika. Kisha Rasul amwambia Uthman, Mwenyezi Mungu atakuvisha kamis, kuna neema fulani Mwenyezi Mungu atakupa, na watakuja munafiqin watake kukupokonya na kukuvua hiyo mkanzo ama hiyo nguo, na lazima usiwasikize hawa munafiqin na usikubali kufanya mpaka siku utakapokuja kukutana na mimi. Uthman hakufahamu hii kanzu ni nini, kwa sababu Uthman si mtu wa kukosana na mtu. Uthman ni mtu mpole, Uthman ni mtu mkarimu, Uthman ni mtu yapendwa, Uthman ni mtu wa kuona haya. Imetoka wapi shida? Mpaka siku alipochaguliwa kuwa khalifa, munafiqin wakaja wakamwambia, we hufai kuwa kiongozi. Wakaeneza habari mbaya juu ya Uthman. Mwanzo huyu hakuhudhuria Badr, vipi wa kiongozi? Vita vya Uhud mwanzo alikimbia, vipi huyu hakupata radhi za Allah? Mkisema radhi Allahu anhu, Uthman hayumo, hakuwepo. Wakaanza kampeni kumharibia jina. Yote ni kufanya nini? Hatutaki uongozi wako, tuachie uongozi. Na Uthman si mtu wa kupenda dunia. Hapo ndo akakumbuka maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu wale ambao wanaomwambia toka katika uongozi, usiwe khalifa, you must resign, wanasema Uthman must go, sio Uthman must go. Akasema la, Uthman, wenye kumwambia Uthman must go si watu ambao ni masahaba, ni watu ambao waliokuja kwa juu wakiongozwa na Myahudi mmoja ajulikana kwa jina Abdullah ibn Saba. Alianzisha kampeni hii kumharibia Uthman jina, mpaka watu wakawa hawampendi Uthman, hafai kuwa kiongozi. Mwanzo huu hakuja Badr, Mwanzo Uhud alikimbia. Katika waliopata radhiyallahu anhu si mmoja wao. Kampeni ikaenezwa miaka mingi mpaka ikafika siku wakaja kwa Uthman ibn Affan akiwa nyumbani, wakamwambia toka kama kiongozi. Akaambia sishuki. Kwa nini? Kwa sababu Rasul alimwambia fala takhla'u hatta talqani, usiwahi kuvua kanzu hiyo mpaka siku utafanya nini? Utaponiona. Tutakuja tutaangazia kesho namna alivyouawa. Hivi ndo Uthman biikhtisar maisha yake ilivyokuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Rasul akafa, akaenda mbele ya haki. Baada hapo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokufa, mwajua khalifa alikuwa ni nani, sio? Alikuwa ni nani? Abu Bakr as-Siddiq, khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tayib, nataka nitaje tukio moja katika zama za Abu Bakr radhiallahu anhu, kisha niwaeleze vipi Uthman alichaguliwa kuwa khalifa, na kesho tutazungumzia juu ya khilafa yake na maendeleo aliyoleta mpaka kuuawa kwake. Tutamalizia darsa, lakini leo wacha tumalizie nukta hizi mbili. Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu alipochaguliwa khalifa, katika watu ambao walikuwa ni washauri wake wakubwa ni Uthman ibn Affan radhiallahu anhu wa ardah, kiasi cha kuwa Uthman radhiallahu anhu aliitwa na Abi Bakr as-Siddiq. Abu Bakr alipokuwa mgonjwa akajua kwamba yafanya nini, yuafa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimridhia Abi Bakr, kadhalika amridhia Umar na Uthman na Ali na masahaba wengi. Sasa Uthman akaitwa na Abi Bakr as-Siddiq, maradhi yalipokuwa yamezidi, akataka kujua, ya Uthman, mimi nafikiria kumchagua Umar kuwa khalifa, hebu nipe maoni yako juu ya huyo Umar. Uthman akasema, Allahumma ilmi bih anna sariratahu khairu min alaniyatihi wa annahu laysa fina mithlah. Akaambia elimu niliyokuwa nayo ama maarifa niliyokuwa nayo kwa Umar bin Khattab ni kwamba khairi anayofanya kwa siri ni kubwa na ni nyingi kuliko khairi anayofanya mbele ya watu. Subhanallah. Look at this description. Qala Allahumma ilmi bih anna sariratahu khairu min alaniyatihi, siri yake, alkhairi anayofanya siri akiwa peke yake ni nyingi ukilinganisha na khairi anayefanya mbele ya watu. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atufikishe daraja hiyo. Kisha akasema wa annahu laysa fina mithla, kati yetu masahaba hakuna mfano wake. Abu Bakar radhiallahu anhu akasema yarhamkallah, Mwenyezi Mungu akurahamu wewe Uthman, umenituliza roho kwamba I'm making the right decision kumchagua Uthman kwa nani? Khalifa baada yangu. Na katika tukio muhimu iliyotokezea zama za Uthman ni kwamba zama za Abi Bakar radhiallahu anhu ni kwamba kulikuwa na ukosefu wa mvua na ukame na kiangazi ikapatikana. Sasa Uthman radhiallahu anhu alikuwa na mali yatoka Sham juu ya ngamia 100. Ni kama vile leo uambiwe hakuna chakula Nairobi, lakini kuna lori 100 labda ya Sheikh Jamaluddin. Mimi sina lori. Ni kama kusema lori 100 iliyojaa nini? Chakula. Watu wa Nairobi watasikia vipi? Kila mmoja afanye nini? Angojea. Ilipofika katika mji wa Madina, wafanyibiashara wakashindana, wakaenda mpaka kwa nyumba ya Uthman. Mali yako imekuja, imetoka Sham, chakula tuuzie. Kwa sababu walikuwa wanaona opportunity ya kufanya nini? Biashara. Katika hali kama hiyo, Uthman ibn Affan akamwambia, kunaye napata faida mara nyingi, times Times 1 times 2 times 3. Sasa wale wakaambia, kila ukimwambia basi tuuzie kwa bei fulani, Uthman radhiallahu anhu asema mimi nimepata faida nyingi, kuna anayenunua kutoka kwangu kwa faida nyingi. Sasa wale wafanya biashara wakaangalia, akamwambia Uthman, wewe ngoja, wacha kuchezea. Wafanya biashara wote wa Madina ndio sisi, nani anayekupa faida kuliko sisi? Asema Allah, Allah, hii yote nampatia Mwenyezi Mungu na ni sadaka kwa Waislamu waliokuwa na njaa. Radhiallahu anhu wa ardha. Katika matukio muhimu yaliyojiri, turuke hiyo. Katika khairi ambayo alikuwa akifanya Umar radhiallahu anhu, Umar akachaguliwa kuwa khalifa. Na Umar alikuwa akienda haj, alikuwa akimchukua nani? Uthman ibn Affan pamoja naye. Na Uthman ibn Affan alikuwa akichukua nani aende akawafanyia hija, akiwasimamia wake zake Mtume Muhammad wote, wake zake Ummahatul Mu'minin Aisha, wote alikuwa akiwachukua, yeye ndio yasimamia masimamizi. Wallahi saa zingine pesa ina faida, lakini pesa ina faida ikiwa mambo mawili yatapatikana, ikiwa ni takwa uko nayo na pesa iko mkononi, haiko moyoni. Kama pesa itakuwa hivyo, Mwenyezi Mungu atupe. Lakini pesa ambayo itatufanya tuombale na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asitupatie. Mbona mseme amini ya pili? Jamani, pesa hubadilisha watu, sio? Kama mali itakufanya uwe mbali na Allah, wallahi hatutaki, wa rabbi hatutaki. Lakini mali ambayo itakayotufanya tuwe karibu na Mwenyezi Mungu, tuchume khairi, tuhudumie watu, tumomba Allah atupatie. Hasa hii mali akawa yatumia, akienda haji, akienda mchukua nani? Wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana siku alipokufa Ummul Mu'minin Aisha alilia sana. Watu wawili, wafanya biashara wawili, walichukua jukumu la kuangalia wake zake Mtume, Abdurrahman ibn Auf na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhuma. Na hao wawili walikuwa wakifanya biashara pamoja, na baba zao pia walikuwa wakifanya biashara pamoja. Tayib, tusiingilie mengi katika zama za Uthman ibn Affan pamoja katika khilafa ya Umar. Tuangazie tu alichaguliwa vipi kuwa khalifa, kisha kesho tutamalizia mpaka kuuawa kwake. Uthman ibn Affan alichaguliwa pamoja na masahaba wengine sita. Siku Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alipodungwa kisu ikiwa yuswalisha salat al-fajr, na tulimwangazia katika darsa iliyotangulia, kwa sababu tumemzungumzia Abu Bakar, Umar, Uthman, kisha tutamzungumzia Ali darsa inayokuja insha Allah. Kwa hivyo tuliangazia Umar alipodungwa kisu na tukaeleza Abu Lu'lu al-Majusi alifanya nini. Alitoa kisu akaitia sumu, na kisu iliyokuwa na incha mbili, incha mbili huku na kule. So alipomdunga akaingiza katika tumbo, akaingiza tena kwingine ndani, akatoa matumbo ya nani? Ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Umar akawa ni mwenye kupelekwa baada salati al-fajr, yapelekwa nyumbani, akaja tabibu, akaja daktari, akampatia maziwa, kinywa maziwa, maziwa yatoka kwa tumbo vile vile katika kidonda nyeupe vile vile, ikiwa iko na damu. Yule daktari akamwambia, ningependa nikupe habari nzuri, lakini sina habari nzuri. You will not survive. Anza kufanya wasia wako. Kitu cha kwanza Umar akafikiria ni mambo mawili. Mimi nikifa nitazikwa pamoja na Mtume Muhammad na Abu Bakar. Jambo la pili, nikifa mimi nani ataongoza umma? Akawa ni mwenye kuangalia mambo haya mawili. Akatuma salamu kwa Aisha, akamwambia mimi nataka kuzikwa pamoja na rafiki zangu Abu Bakar pamoja na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na kulikuwa na nafasi, kwa sababu mitume ya Mwenyezi Mungu huzikwa sehemu wanapokufa. Ndipo Rasul alizikwa nyumba ya Aisha, kwa sababu alizikwa ndani ya, alikufia katika nyumba ya Aisha. Abu Bakar ambaye ni babake Aisha radhiallahu anha akazikwa pia katika hiyo nyumba. Sasa ikawa kuna nafasi ya mtu mmoja azikwe pale. Aisha akasema, hii nafasi nimejiwekea mimi, lakini leo niko tayari kumwachia Umar afanye nini? Azikwe.
Hilo baadaye Umar akapewa habari kwamba Aisha amekupa hiyo nafasi alikuwa amejiwekea yeye, akafurahi sana. Jambo la pili ambalo lilikuwa likimkera, nani ataongoza umma? Akaamua achague watu sita. Akamchagua Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, akamchagua Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, akamchagua Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu, akamchagua Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, akamchagua Zubair ibn Awam radhiyallahu anhu, akamchagua Sa'd ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu. Na hao wote ni katika ashara al-mubashirina bil janna. Akasema hawa watu sita, minna hakika siku Rasul alipokufa alikuwa amewaridhia, alikuwa amewaridhia. Akatoa mwongozo akasema, mkinishanizika wapatie hawa siku tatu, baina yao achaguliwe mtu, na ikiwa kura itagawanyika tatu tatu, basi mwekeni kijana wangu Abdullah ibn Umar awe ni mwenye kutoa kura, ili kufanya nini? Kutoa majority. Akaamrisha Suhaib ibn Rumi aswalishe hizo siku tatu baada ya kufa, na akamwamrisha Miqdad na Abu Talha al-Ansari wasimamie, wafungiwe mahali waamue. So msikiti kuna mwenye kusimamia, watu wamewekwa mahali, kuna majukumu watu kuangalia wasitoke, wakashauriana. Abdurrahman ibn Auf akasema, nani ambaye hataki kuwa kiongozi? Saad ibn Abi Waqqas akasema, mimi sitaki kuwa khalifa. Wakabakia wangapi? Watano. Talha ibn Ubaidillah akasema, mimi sitaki kuwa khalifa. Wakabakia wangapi? Wanne. Az-Zubair ibn Awwam akasema, mimi sitaki kuwa khalifa. Wakabakia wangapi? Watatu. Ali na Uthman na nani? Abdurrahman. Abdurrahman ibn Auf akajitoa, wakabakia wangapi? Wawili. Bila Uthman na Ali kujuana, akakaa na Uthman kando, akaambia, kati ya sisi sita ungemchagua nani kama si wewe khalifa? Uthman akasema, mimi ningemchagua Ali awe khalifa. Akamwendea Ali radhiallahu anhu kando, akamwambia, katika watu sita kama si wewe ungempa nani ambaye anayefaa kuwa kiongozi? Akasema, mimi simpeti mwingine, ningefanya Uthman awe khalifa. Sasa wakajua nafasi nije katika competition iko, si not competition literally, lakini uongozi ni moja katika hawa wawili. Abdurrahman ibn Auf akasema, sawa, mimi ndo nitaamua, lakini akasema uamuzi huu si wangu, kwa sababu hawaniongozi mimi, waongoza watu wa Madina na Waislamu kwa jumla. So Abdurrahman ibn Auf akazunguka Madina, akauliza, tumchague nani? Mwamprefer nani? Kwa nini mwamprefer? Kila mtu Uthman, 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 Uthman. Wengine wakasema Ali, Ali. Lakini wengi katika wenyeji wa Madina wakasema mwekeni Uthman ibn Affan. Alipochukua maoni ya watu, akaja Abdurrahman ibn Auf akauliza hata watoto wakiwa barabarani, akauliza kina mama, akauliza wanaume, akaona wengi wanamulemea nani? Uthman ibn Affan. Akaja akamwambia Uthman, wewe ndo khalifa. Ikakatiwa shauri, ikakatwa kauli, na watu wakaamua kwamba kiongozi si mwingine ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Uthman akiwa amechaguliwa kuwa khalifa, yualetewa ujumbe kutoka nani? Umar bin Khattab alipokufa, alipozikwa, alimwachia ujumbe yule kiongozi atakayechukua. Uthman apewa ile ujumbe, ambaye hii ni message kwa mtu yote anayekuwa khalifa baada ya Umar bin Khattab, amemwachia ujumbe huu, na wewe ndio umechaguliwa kwa nani? Khalifa. Kwa hivyo ujumbe huu umeletewa Uthman. Akafungua, akaanza kusoma. Katika yale aliyosoma tutajua kesho inshallah. Sawa.
Tutajulia kesho ujumbe ilipofunguliwa amepewa mwongozo gani na nani. Nataka mrudi kesho jamaa, sio? Ahsantum wa jazakumullahu khairan. Tumomba Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.